Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV. Popote ulipo duniani naweza kukukaribisha, lakini pia nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia J&R Mtita TV. Leo tuko mjengoni J&R Mtita Unisex Saluni katika tawi la Buguruni Rozana. Tuko hapa kuweza kuzungumza na meneja wa tawi hili kuweza kujua ni jinsi gani katika kipindi hiki cha watoto kurejea mashuleni wamefanikisha mchongo mzima wa wanafunzi kuweza kwenda kupendeza. Tufahamu kabisa leo ni Jumatatu ambapo shule zimefunguliwa. Tuko na meneja hapa, tutakwenda kuzungumza naye, lakini mbali na hilo tutazungumza masuala ya soka. Kama ambavyo tunafahamu yeye ni mpenzi mshabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Meneja, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Fresh fresh.
Heri ya mwaka mpya.
Tunashukuru Mungu tumeuona kwako pia.
Tunaona majukumu yalikuwa sio poa kidogo ya kuweza kuwapendezesha watu kuanzia kipindi cha sikukuu mpaka hivi sasa kipindi cha watoto wanafungua shule. Kwanza hali ikoje hapa?
Hali kama kawaida, movement ya watoto imekuwa kubwa. Na sisi tunakuja tunawapokea, wanapendeza kama kawaida tulivyo JR Mtita Unisex, karibu upendeze. Basi watoto pia nao wanapendeza, watarudi mashuleni wakiwa poa sana. Yeah.
Tumeona kulikuwa na msongamano sana wa wateja kuweza kupata huduma hapa. Mliwezaje kuweza kubageni muda wenu ili kila mmoja aweze kupata huduma bora zaidi na ambayo kwa kuzingatia weledi na ufanisi mkubwa?
Tukizingatia mara nyingi sisi wafanyakazi wa JR Mtita Unisex, tuna vinyozi wa ubora wa hali ya juu na wanafanya kazi, ukihitaji kazi ifanywe kwa chapu na inafanywa chapu na inatoka bora kama kawaida tulivyo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya kazi kwa spidi na tuko wengi, viti viko vingi kama unavyoona. Watoto wanapendeza kama kawaida, hakuna mtoto anatoka kanungunika kanyolewa labda upala nini, sometimes vitu kama hivyo vinatokea, lakini kila kitu kimeenda sawa, tunashukuru Mungu ya.
Kuna comment ya mdau kupitia akaunti yenu ya Instagram alisema J&R Mtita Unisex Saluni nyie hamnaga mbambamba. We kama meneja umeipokeaje hii kauli?
Kama alivyoongea mteja wetu, si kweli hatunaga mbambamba, yani kila kitu yani kiko sawa kabisa, yani no mbambamba. Yani kwenye kunyoa, sijui huduma, usafi, kuanzia wafanyakazi mpaka ofisi zenyewe, tunashukuru Mungu kwa hilo. Liko juu sana, yani tunazingatia. Yeah.
Sawa, lakini pia mimi niwapongeze kwa namna moja au kwa namna nyingine kuweza kufanikisha mchongo mzima kuweza kuwapendezesha Watanzania ambao wako Dar es Salaam hapa kuweza kupata huduma bora zaidi katika kipindi chote. Hongereni pia hilo. Lakini pia mtazamaji ambaye anatazama saizi huenda anahitaji kufahamu kwamba akihitaji huduma aweze kufika eneo lipi ambazo anaweza kupata huduma bora kupitia J&R Mtita Unisex Saloon.
Maeneo yetu kwa Dar es Salaam hapa unaweza ukafika hapa Buguruni, opposite na mafleti ya magari ya maji taka hapa makaburini, yani ukishafika maeneo hayo, yani ukisema ukifika Buguruni Rozana kuna mafleti hivi, ukisogea chini kidogo kuna magari maji taka, unafika Buguruni. Kwa maeneo ya Tandika pale, Tandika Sudani pale opposite na Jira Hotel, lakini sasa imebadilishwa jina ile. Lakini ukishafika maeneo yale pale utakutana na kwa Azizi Ali Mtoni pale, karibu na zahanati hospitali ya Mtoni. Tupo na Kibada Kigamboni, tupo Mikwambe, Fullshangwe, kote ukipita maeneo hayo kwa wakazi wa upande wa Kigamboni watafika. Kwa upande wa kazi wa Buguruni, Ilala huku Magomeni, Tabata, maeneo ya Buguruni ukifika unapata huduma kama kawaida fresh.
Sasa meneja Sefu, tuhamie kwenye soka sasa. Tunafahamu kabisa wewe ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba na tunafahamu sasa hivi timu yenu ilikuwa ni ya kwanza kuweza kuondoshwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Wewe kama mshabiki kwanza uliipokeaje hii kuweza kuondoshwa mapema kabisa?
Mimi kama mshabiki nimeipokea kwa upande fulani, nimeona Simba kama wamejivunja mguu kwa sababu inaonekana Simba kwanza tuna injury nyingi, wachezaji wetu wana injury nyingi. Pili, muona wanaona bora wakafanya mazoezi na kocha mpya, wawe muda mwingi kidogo wako mazoezini ili wapate mechi fitness. Alafu kingine tuna mashindano mengi, unajua wachezaji wakiendelea kutumika tu kama hivi, zikitokea injury nyingine zaidi inawezekana baadaye ikatuletea effect kubwa sana, kwa sababu tuna Champions League, tuna ligi pia tunahitaji kupambana tuchukue ubingwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande huo Simba wameliangalia swala hilo.
Kuna comment ya mdau mmoja ishaye kusema kwamba kocha wenu mpya alivyokuja amekuja na gundu mechi ya kwanza na amefungwa, lakini pia ameweza kukosa tena kikombe cha Mapinduzi. Kwa hiyo yeye alitafsiri kwamba huenda mkakosa vikombe vingine vya NBC na vikombe vingine ambavyo mnashindania. Nyie kama wana Simba mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnaweza kuchukua vikombe ambavyo vimebakia?
Si kama Simba tutapambana. Afu kuhusu kuzungumzia upande kusema Gundu, sio kweli kwa sababu yeye hajasimama kama kocha mkuu. Alisimama Mgunda bado, japokuwa alitangazwa kocha mkuu ila bado alikuwa jukwaani. Hakusimama pale kuelekeza na kufundisha. Kwa hiyo tukaona kwamba kweli mechi ya kwanza kapigwa. Sisi tunahesabu kama Juma Mgunda ndo alifungwa kwa sababu bado alisimama Juma Mgunda ndo alipanga kikosi. Kwa hiyo kikazini alikuwa bado ofisini hajakabidhiwa mikoba rasmi, kwa hiyo ndo maana hakusimamia hata ile mechi ya kwanza. Lakini nadhani tukitoka zetu Dubai tukirudi Bongo tutaona mechi ya kwanza imesimama vipi na kocha wetu mpya.
Sawa, tumeona klipu zikitembea kwamba Simba mko Dubai na viwanja vimeonyeshwa ambavyo mnafanyia mazoezi, pichi yenye ubora wa hali ya juu, lakini jinsi ambavyo natazama mazingira ya Dubai na mazingira ambayo wachezaji wa Simba pamoja na kocha watakuja kukutana nao kwenye ligi huenda kama havifanani hivi, ukifananisha viwanja vyetu hususan vya mkoani ukilinganisha na Dubai. Mnaenda kufanya mazoezi Dubai, viwanja vya Dubai ni bora kweli kweli, lakini mkija huku Tanzania viwanja vyetu havina ubora ule ukilinganisha na Dubai. Hamuoni kama mazingira hayawafevi hivi?
Mazingira kweli hayafevi, lakini kikubwa mimi nadhani wametoa kama Simba wameangalia kocha, angalie watu wachezaji jinsi walivyo. Kikubwa tuangalie pichi kwa sababu ukiangalia wachezaji ndo wale wale, pichi zote wanazocheza kila siku ndo hizo hizo. Umeona, na ukiangalia pichi za Dubai kama wameangalia vizuri pale, ule uwanja wa nyasi za kupandwa kabisa hizi za kawaida ambazo Bunju pale tunazo na viwanja vya mikoani pia zipo. Alafu kuna pichi nyingine ambayo ni carpet. Carpet pia viwanja vya carpet hapa vinajulikana Dar es Salaam zilipo. Na sisi hapa tuna carpet Bunju. Kwa hiyo kwenye swala la viwanja haina shida sana, ila kocha kwamba kikubwa anachoangalia aenda kusimamia kwamba angalie mazoezi, amwangalie nani yuko vizuri mazoezini ili akielewe kikosi. Ndio maana wamepata sehemu ya utulivu, wameenda Dubai wakatulie zaidi, wafanye mazoezi kwa kutulia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.